Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi na wafuatiliaji wa channel yangu, tumeandalia video zinazohusu siri ya Suratu Yasin. Bila shaka ni matumaini yangu kwamba katika video zilizotangulia mmefaidika na mmeweza kufanyia kazi video kama zile ili ziwasaidie katika maisha yenu. Kwa hivyo video zinazofuata sasa tunazungumzia kuhusu asrari za Surati Yasin. Bila shaka kabla ya kuelezea hizi asrari za Surati Yasin, ningependa wale wafuatiliaji wa channel yangu waendelee kusubscribe, kushare vile vile na kulike ili tuongeze faida kubwa katika channel yetu na ipanuke zaidi. Suratu Yasin katika mpangilio wake ni namba 36 na vile vile iko na aya 83. Na Suratu Yasin ina mambo mazuri mengi. Mbali na kwamba ina asrar, iko na maudhui tofauti tofauti ambayo kwamba imezungumzwa ndani yake. Utapata kuna tauhidi ndani yake, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna visa vya watu watukufu, ile ni mfano kwetu sisi kuigiza visa kama hivyo. Kadhalika kuna kuelezea kuhusu sayari, vile hizi sayari zinavyotembea katika anga. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu geography ndani ya Suratu Yasin. Mbali na kwamba yani kuna mauidha ndani yake, lakini haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Suratu Yasin ni kwa ajili yetu sisi tufaidike na tuelimike. Lakini kuna mengine ambayo kwamba wengi hawayafahamu yapatikana katika Suratu Yasin. Kwa hivyo inshallah katika video hizi tutaelezea asrar za Surati Yasin na vile wakubwa walivyozifanyia kazi katika maisha yao na namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwafanikishia katika maisha yao, kuondoshea matatizo katika maisha yao, kuwafungulia milango ya kheri katika maisha yao. Kwa hivyo naomba wafuatiliaji wangu wa chaneli yangu kupitia na kuzitizama hizi video na vile vile kuzieneza ili hizi faida zienee kwa watu wengine na watu wafaidike kwa wingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tutaanza kuelezea hizi asrar za Surati Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kuelezea siri ya Suratu Yasin katika video iliyotangulia, video hii tunaelezea siri nyingine kubwa katika asrar za Suratu Yasin, na hii ni zawadi kubwa napenda kutoa kwa kila ambaye kwamba ni mfuatiliaji wa video zetu kama hizi, na ni hadia ama ni jambo kubwa kabisa na ni tunu ambayo kwamba naikusudia kwa ajili ya wafuatiliaji wangu wa video, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, na ambao kwamba yani wanaipa nguvu na kuisaidia hii channel yetu. Faida yenyewe ni kwa ajili ya mtu ikiwa anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie pato ama amruzuku, na anafaka hapo Inakusudiwa kwamba yani Mwenyezi Mungu akukusudia akupatie pesa ambazo kwamba unakusudia, unaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na riziki yani ambayo kwamba usioitarajia inakuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini riziki ama nafa kama hii si haiji hivi hivi, inahitaji juhudi kubwa, inahitaji bidii kabisa, na vile vile inahitaji wakati maalum ambapo kwamba utaweza kuyatekeleza kama mambo kama haya ili yale malengo yako yafaulu. Na ukifuata utaratibu ambao kwamba takuelezea katika siri kama hii, basi wallahi utaona natija yake na yale uliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukutimizia katika malengo yako. Nayo ni kuisoma Suratu Yasin mara 41. Ni kuisoma Suratu Yasin mara 41. Ni kutenga mahali maalumu, wakati maalumu, ukawa uko peke yako ukaisoma hiyo Suratu Yasin mara 41 kwa mfululizo, yani kwa kufuatana. Ukaisoma ya kwanza ukamaliza, ukaisoma ya pili ukamaliza, ukaisoma ya tatu ukamaliza, mpaka zikatimia 41. Na unaposoma vile vile kusiwe na kuingiliwa na maneno mengine, yani ukapigiwa simu ama mtu akakuita ukaanza kumuitikia. La, hutakiwi kufanya hivyo. Unatakiwa wewe usome kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kwa utaratibu ambao kwamba unatakiwa wewe kufanya bila ya mazungumzo ndani yake ambao kwamba si Qur'ani. Ukisha soma Suratu Yasini yani mara 41, na baadaye nenda zako ukalale. Yani ni vizuri uisome wakati wa usiku, wakati sasa unataka kwenda kulala, uisome mara 41 na bila ya kuingiza maneno yoyote. Ukisha kusoma mara 41, basi baadaye utaisoma dua hii ambayo inaofuata. Na wallahi ukishaisoma dua hii ukaanza kukalala, basi utapata yale uliyokusudia katika pesa ama katika riziki, hasa katika pesa. Basi asubuhi ukiamka utapata ziko chini ya mto. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea katika chini ya mto, yani amekutolea njia, umepata riziki na riziki yenyewe iko chini ya mto. Dua ambayo kwamba unahitaji wewe kuisoma baada ya kusoma Suratu Yasin mara 41 ni dua hii: Allahumma in kana rizqi fi samai faanzilhu, wa in kana fil ardi faakhrijhu, wa in kana fil ardi faatli'hu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qariban fayassirhu, wa in kana qalilan fakaththirhu, wa in kana kathiran fahawwinhu, wa barik li fihi warzuqni min haythu ahtasib wa min haythu la ahtasib, rizqan halalan tayyiba ghadaqan sahan tabaqan mubarakan fihi hatta la yakuna li ahadin min khalqika alayya fihi minna, waj'al yadi ulya bil a'ta'i wala taj'al yadi sufla bil isti'ta'i innaka ala kulli shay'in qadir. Tafsiri yake kama kawaida, ili ujue unachokisoma ni kitu gani. Allahumma, ewe Mola mtukufu, In kana rizqi, ikiwa riziki yangu, fi samai, iko mbinguni, faanzilhu, basi iteremshe. Ikiwa riziki yangu iko mbinguni ama mawinguni, basi Allah iteremshe hiyo riziki yangu. Wa in kana fil ardi, na ikiwa katika ardhi, fa akhrijhu, basi itoe. Wa in kana fil ardi, na vile vile ikiwa katika ardhi, anakariri tena, fa atli'hu, ilete juu, iwe ni sahali ya mimi kuweza kuipata riziki yangu. Wa in kana ba'idan faqarribhu, na ikiwa iko mbali basi ilete karibu. Wa in kana qariban fayassirhu, na vile vile ikiwa karibu basi isahilishie niweze kuipata. Maana inaweza kuwa karibu lakini ikawa ni uzito wa wewe kuweza kuipata. Basi Allah, basi nakuomba ikiwa karibu basi nisahilishie nipate kuipata. Wa in kana qalilan fakathirhu, ikiwa ni kidogo basi Mola Subhanahu wa Ta'ala izidishie hiyo riziki iwe nyingi. Wa in kana kathira, na ikiwa ni nyingi, fahawinhu, basi nifanyie wepesi vile vile niweze kuipata na kuikusanya yote na kuweka katika himaya yangu. Wabarik li fihi, na unibarikie kwangu mimi riziki yangu hii ambayo kama umenitunukia mimi, umenipatia mimi, min haythu ahtasib, kwa namna ambayo kwamba nadhani inapokuja naijua, wa min haythu la ahtasib, na kwa namna ambayo kwamba mimi sidhani ama sijui inapokuja. Rizqan, riziki ambayo halalan, ni halali, tayyiban, tena mzuri, ghadaqan, nyingi, sahan, yenye kuenea, tabaqan, yenye kufuatana, yani inakuja hii baadaye inakuja nyingine, inakuja nyingine, inaendelea namna hiyo kwa muda mrefu. Mubarakan fihi, riziki ambayo kwamba yenye kubarikiwa, yenye baraka ndani yake. Hatta la yakuna li ahadin min khalqika, mpaka kusiwe kwa mja yoyote katika waja wako, alayya, kwangu mimi, fihi minna, ambaye kwamba ana wema amenifanyia ili nimlipe. La, mimi iwe ni wewe na kutegemea wewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yako, na wewe peke yako ndio mwenye kunitunukia, mtu mwingine asitie mkono wake. Waj'al yadi ulya bil ata'i, na ukishaniruzuku ya Rabbi, nipe pia moyo wa kuweza kuwasaidia wengine na kuwapatia wengine. Ujalie mkono wangu uwe ni mkono wa juu wa kuweza kuwasaidia wengine. Wala taj'al yadi sufla, na usijalie mkono wangu ni wa chini wa udhalilifu, bilisti'tai, wa kutaka kupewa tu kila wakati. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote ni muweza, unaweza kuyafanya yote ambayo kwamba unayakusudia kwa uwezo wako. Kwa hivyo hii ndio dua ambayo kwamba tunahitaji kuisoma baada ya kusoma Suratu Yasin mara 41. Haya kama kawaida nasisitiza kwamba watukufu katika maulama na as-salafu salih wameyafanya na wakaona natija zake, wakapenda mambo kama haya, na sisi pia tufaidike na tuweze kufungukiwa katika maisha yetu na kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mm.
Natumai watazamaji wangu na wafuatiliaji wa video zangu mmeweza kufaidika na hizi siri za Surat Yasin. Kwa hivyo inshallah ningependa muzifanyie kazi katika maisha yenu na mustabikishe na muone yakini ya kwamba haya ambayo kwamba mnayafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuwatilia tofika katika maisha yenu kama vile alivyotilia tofiki wengine na wakaweza kufaidika katika maisha yao.
Kwa hivyo hizi ni silaha, hizi ni ala ambazo kwamba Allah ametupatia, wallahi tuzitumie katika maisha yetu. Hatuna kitu chochote kuliko kushikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani na kuweza kuzitumia zile asrari za Qur'ani ili zitufaidi katika maisha yetu. Na haya mabana kama nilivyosema kwamba wameyafanyia kazi na wameona zile asrari zao, na sisi pia vile vile tuendeleze kufanya kazi katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa faida na kutuafikia katika maisha yetu. Kwa hivyo usikose kutizama video nyingine ambayo inafuata baada ya hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.